Ifahamu historia ya Zanetti Lost Train. Mwaka 1898 katika moyo wa bonde la Zanetti ambalo lilikuwa na mvua nyingi sana na vilima vilivyojaa miti mikubwa, kulikuwa na treni iliyojulikana kama Zanetti Express. Treni hii ilitumia njia ya reli iliyojengwa kwa bidii kubwa sana, ikipitia maeneo magumu, ikisafirisha abiria na mizigo kati ya miji miwili mikubwa. Lakini siku moja treni ilitoweka ghafla. Hakukuwa na dalili zozote za ajali hiyo, hakukuwa na mabaki yoyote ya ajali hiyo, na hakukuwa na habari yoyote kutokana kwa abiria au wafanyakazi wake. Zanetti Express ilipotea bila kuwa na athari yoyote. Siku zilibadilika kuwa wiki, wiki zilibadilika kuwa miezi, na miezi ilibadilika na kuwa miaka, na hadithi ya Zanetti Lost Train ikawa hadithi ya mdomo tu. Watu walianza kuzungumza juu ya lahana hiyo, roho za abiria na hali ya ajabu iliyosababisha kutoweka kwa treni hiyo. Miaka mingi sana baadaye, kijana mmoja aliyeitwa Fini alipata karatasi ya zamani sana katika atiki ya babu yake. Karatasi hiyo ilikuwa ya zamani sana, ya njia ya reli ya Zanetti Express, pamoja na maelezo mafupi ya abiria waliokuwa kwenye treni ya siku hiyo. Fini alikuwa na hamu kubwa sana ya kujua ukweli juu ya Zanetti Lost Train. Alikusanya kikundi cha marafiki zake wa karibu na wakaunda safari ya kupitia njia hiyo ya zamani, wakitafuta mabaki yoyote ya treni iliyopotea. Safari yao ilikuwa ya hatari sana, yenye mvua na yenye shida nyingi sana. Walikumbana na maporomoko ya ardhi, wanyama wa porini na watu wa eneo hilo ambao walikuwa na imani ya kwamba walikuwa wanaenda kutafuta shida. Lakini Fini aliendelea na safari yake akiongozwa na tamaa ya kutafuta fumbo hili. Mwishowe, Fini na marafiki zake walipata mahali ambapo treni ilikuwa imepotea. Walipaza sauti zao wakitafuta ishara yoyote ya maisha. Ghafla walisikia sauti ya treni iliyoendesha kwenye njia ya reli. Walifuata sauti hiyo na kwa mshangao mkubwa sana waliona Zanetti Express. Treni hiyo ilikuwa inaonekana kama mpya kabisa, ingawa ilikuwa na vumbi na giza. Wafanyakazi ya treni hiyo walikuwa wamevaa nguo za zamani sana na abiria walikuwa wamekaa kwenye viti vyao wakionekana kama walikuwa wamelala. Fini alitambua ya kwamba walikuwa wamepata treni ya mizimu, treni ambayo ilikuwa imekwama katika wakati huo. Walijaribu kuwasiliana na wafanyakazi wa treni hiyo, lakini juhudi zao zilikuwa bure. Treni hiyo iliendelea kuendesha kwenye njia yake ya reli, ilitoweka ghafla katika mawingu ya moshi. Fini na marafiki zake walirudi nyumbani wakiwa wamepata ukweli juu ya Zanetti Lost Train. Walishiriki hadithi yao ya ulimwengu na hadithi ya treni mizimu ya Zanetti ikawa hadithi ambayo itaendelea kusimuliwa vizazi vingi. Ili kupata habari nyingi zaidi, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike channel yetu. Maisha TV, habari kana.